Niambie, utafanya kitu gani ambacho huyo jirani yako atakuwa hahusiki? Ndio maana nilikuwa nakanusha ile sentensi watu wanasema, mimi potelea pote nikosane na watu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake. Ukiangalia hiyo sentensi unaweza ukafikiri mtu wa kiroho, lakini hakuna mpagani kama huyu. Yaani wewe ukosane na sisi wote alafu useme unabaki na Mungu peke yake. Huyo Mungu mwenyewe anabakije na wewe? Umekosana na uumbaji wake wote. Kwa hiyo huyo binadamu uliye karibu naye ni kiumba siye kwepeka, kwa sababu chochote unachotaka kukifanya 99% na kitu unamhusisha na yeye. Amen. Tumeandaa kongamano, tunamtafuta nani? Jirani. Praise wanaimba, wanamwimbisha nani? Jirani. Tunasimama kufundisha, kumfundisha nani? Jirani. Hata kama unawaza kuoa, utaoa au utaolewa jirani. Hata kama unataka kupata watoto, wawe kama jirani. Yaani hata kama unataka kuanzisha kanisa, lazima liwe na jirani. Ukitaka kufungua duka, lazima muuzie jirani. Yaani hata hizo nguo ulizovaa umemvalia jirani, kwa sababu bila yeye usingekuwa hivyo. Ndio unasema mchungaji, mimi nimejivalia tu. Amna. Wakati ukiwa chumbani kwako, watu wa kwanza kuwawaza jirani, kwamba atanionaje na nguo hii. Yaani katika watu wanaokufilisi duniani ni huyo jirani. Kwa sababu we imagine kama nyie wote mungekuwa vipofu, mimi ningesumbuka na nguo hizi? Walionisumbua ni nani? Jirani. Na joto lote hili lazima nivae. Lakini mungekuwa vipofu, ningekuwa kifua wazi na punga hewa, wala hakuna mtu angenisumbua. Lakini wanaonisumbua ni nani? Jirani. Ndio maana unapaswa umwambie jirani, nimekuvalia nguo, hata usemi nimependeza, kwa sababu hujavaa kwa ajili yako. Ukiwa peke yako chumbani, na wewe unajua unavyokuwa, lakini unapotoka kuja kwa jirani lazima ujipange. Wewe hujawahi kuona watu sebuleni anavyohangaika na macho ya jirani? Sebuleni ananunua masofa ya mamilioni, makapeti ya maana, mapicha manini, anapamba. Anayempambia ni nani? Jirani. Ukiingia chumbani ambako jirani haingii, utaona madabwada, utaona mambo ya ajabu, kwa sababu jirani haingii. Ndio maana kuna wagonjwa, wachungaji mkisema nataka nikuombee huko huko, anasema hapana, nitakukuta sebuleni. Kwa nini anaogopa kule? Hajakuweka vizuri kwamba macho ya jirani yaone. Na mtu akijenga nyumba, umeziona nyumba nyingi wanapiga lipu huku na kupaka rangi, zunguka nyuma ambako jirani hapiti matofali. Kwa hiyo kitu chochote tunachokifanya, asilimia kubwa lazima jirani ahusike. Ndio maana hakwepeki, yaani huwezi kumkwepa. Ndio maana kuna kipindi nilikuwa najaribu kuangalia maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu, ukisoma Injili ya Yohana mlango ule wa 3, ukisoma Injili ya nani? Injili ya Yohana mlango ule wa 3, ili ngoja tusome huo mlango uweze kuelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya nani? Mlango wa ngapi?